Benedict solution, ambayo Benedict solution ni reagent ambayo tunaitumia katika kutambua uwepo wa vyakula vya reducing sugar. Hii ni Bunsen burner ambayo inazalisha aina mbili za miale ya mwanga. Kuna hii ni luminous flame, lakini tukizungusha hapa tunazalisha nani luminous flame. Tutachukua hii ni bika yetu, tunaweka kiasi cha maji. Tunatumia hii inaitwa sodium citrate, tutaweka kiasi kidogo. Hii ni copper 2 sulfate, tutaweka na yenyewe kiasi kidogo. Tutamaliza na hii ambayo inaitwa sodium carbonate, na yenyewe tutaweka kiasi kidogo hii sodium carbonate. Hii ndio ya mwisho ya agent yetu. Tunaona hapa kuna process inatokea humu. Kwa tuliopata hapa, hii ni Benedict solution tayari. Tumeandaa solution yetu hii hapa ambayo tunaenda kuitumia kwa ajili ya kutambua hii Benedict solution yetu kama ina kweli inapiga kazi. Hapa tutaweka hii Benedict ambayo tumeitengeneza sasa. Kisha tunaenda kuchemsha. Kuna mabadiliko ya rangi tutakuwa tunayaona, kitoka blue itaenda kijani. Pia tunaanza kuona rangi ya njano inaanza kutokea, na mwisho tunaipata ni brick red. Hii reducing sugar ilichoenda kufanya imeenda kubadilisha, kwa sababu humu ndani tuliweka copper 2 sulfate humu ndani. Kwa ilichoenda kufanya hii reducing sugar imeenda kubadilisha ile copper 2 sulfate kuwa copper 1, ambayo copper 1 tunaiona hii imeleta rangi hii ya orange. Ndio maana vinaitwa vyakula vya reducing sugar, kwa sababu vina uwezo wa kubadilisha copper 2 sulfate kuwa copper 1 au copper 2 kuwa copper 1, ndio hii rangi tunayoiona hapa. Kwa huu ni uthibitisho wa kwamba Benedict yetu tuliyoitengeneza inafanya kazi vizuri kabisa.